Stori zote za kibabe zinazokiki hapa town, exclusive interview na zote kutoka mtandaoni zinadukuliwa na Nelson Munema ndani ya VMix.
Wanene.
Goddamn shorty umemada patoshi kwenye dance floor. Umetuacha midomo wazi, bumbu wazi, obonge la show. Kinoma noma like that. I like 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 it.
No shy, anafanya makusudi. Attempting ananipa moody. Bend down, goody goody. Girl, you are goody goody. Give me love and affection, baby. Oh, let me show you my motion, baby. Yeah. Give me your body, your body, your body, your body, your body. Yeah. Give me your body, your body, your body, your body, your body. Yeah.
Goddamn shorty umemada patoshi kwenye dance floor. Umetuacha midomo wazi, bumbu wazi, obonge la show. Kinoma noma like that. I like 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 it. Umeninasaia kwa gharama yoyote, minakataia na ti sheria za usiku iya. Sheria za usiku yeah. Usizime Instagram itakuhusu. Watoto wanapenda kiki, watauanika paka mtupu. Pewa namba toa tipu, ukipewa usiache bahatipu. Morning usisahau hela ya supu. Amusupu musupu musupu.
Give me your body, your body, your body, your body, your body. Yeah. Give me your body, your body, your body, your body, your body. Yeah.
Goddamn shorty umemada patoshi kwenye dance floor. Umetuacha midomo wazi, bumbu wazi, obonge la show. Kinoma noma like that. I like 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 it.
Select television. Wara wara. Mr. Music. Oh yeah, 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 yeah. Mr. Music. Oh yeah, yeah.
JJ kokote ulipo East Africa Tanzania, kama unaitazama VMix ya Channel 10, aminia sana kwako. Wasanue pia wana, kama ni time yetu ya kujiachia kwenye VMix update ya Channel 10. Mimi naitwa Nelson Munema mpaka saa 1 kamili za jioni. Izzo Business Biashara kutoka Mbeya City ameachia video mbili mpya. Ya kwanza inaitwa Mkemia Mkuu, ya pili inaitwa Tusiwatese. Mkemia Mkuu ni featuring Quick Rocka Rocka Rocka, ya pili ni Tusiwatese featuring Fatma. Tuko na Izzo Biashara kwenye VMix Channel 10, anabonga na sisi kuhusiana na hizi ngoma mbili ya Mkemia Mkuu pamoja na Tusiwatese. Kwanza Tusiwatese, Izzo Biashara anabonga bonga bonga nasi.
Tese ni wimbo ambao unazungumzia story ya kweli, na hata ukicheki video yake, au sio, namna ambavyo video inaanza based on a true story. Ni story ambayo mimi kuna rafiki yangu ambaye ameniinspire kuandika ule wimbo, na kwenye ile story mule ana kama 60% ya wimbo mzima, na nimeongelea matatizo ambayo wanayapata wajane especially hapa nchini kwetu Tanzania. Na unafahamu kauli wanasema kwamba unapomwokoa mama au mtoto wa kike umeokoa taifa ama dunia. Kwa hiyo Tusiwatese ni story ya kweli kabisa ambayo inaongelea matatizo ambayo wanayapata wajane baada ya kupoteza waume zao. Kuna familia nyingine wanaweza wakafukuzwa kabisa, hata kama kwenye nyumba ambayo ni mtu alijenga na mume wake walishirikiana, lakini kuna ndugu wanaweza wakaingia wakataka kwanza kugawana zile mali na nini, au sio? Lakini ukiachana na hiyo, kuna mila nyingine kwamba mume anapofariki basi atatafutiwa mwanamke, atatafutiwa mume kwenye kutoka hiyo hiyo familia ya mume aliyofariki, haijalishi awe mdogo awe mkubwa, au sio? Wao wanadai kwamba kuendeleza mali na nini. Kwa hiyo mimi kama msanii, kwa sababu kazi yangu ni kuelimisha, nimeona kwamba inabidi ifike kipindi tuongee sasa yale mambo ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, au sio?
Ndio maana nikafanya double release, nimetoa Tusiwatese na nimetoa Mkemia Mkuu.
Stori zilizopo mtaani kuwa hizo biashara ngoma yake ya Mkemia Mkuu ameimba kama ngoma ya siasa, inakuwa ngoma ya pili baada ya ile ngoma ya Riz One. Mbeya Boy anabonga na sisi kuhusiana na ngoma yake ya kushirikishwa kwenye masuala ya kisiasa.
Mkemia Mkuu ni idea tu, mimi ni msanii, au sio? Lazima unafanya vitu kutokana na wakati, au sio? Mkemia Mkuu ni neno ambalo lilikuwa, yupo muuguzi ambaye ni mkemia mkuu, au sio? Lakini ni neno pia ambalo limetrend sana kwa kipindi kirefu tangu serikali imeanza movement zake za kupambana na madawa ya kulevya na nini, au sio? So mi kama msanii lazima uangalie kwamba wapi watu pia wameweka masikio yao na akili zao wanasikiliza. So nikaona content ya Mkemia Mkuu pia watu wataweka mashiko na kutaka kuchungulia nini kimefanyika, lakini ni wimbo ambao hauna theme kubwa zaidi ya kuburudi. Yeah, kwa sababu kazi kubwa ya Mkemia Mkuu ni kupima, sawa, vipimo tofauti tofauti, lakini ndio nikwambia serikali ilikuwa kwenye movement za drugs na nini, na watu walikuwa wanaenda kupimwa mikojo yao kuangalia kama ana vilevi, wanatumia madawa na nini. Hiyo yote ilikuwa kwa ajili ya kuzuia hizi biashara ama hii mambo ya madawa nchini kwetu. So mimi nimekuja na content ya Mkemia Mkuu, lakini inapima mikojo ya chuki, au sio, ujinga, na napima mikojo ya wala rushwa, au sio, na napima mikojo pia ya watu wasiojulikana.
Chechecheyo bado anazidi kuitazama VMix Channel 10. I'm your boy Nelson Munema mpaka saa 1 kamili za jioni. Hizo mixing anapiga mchizi anaitwa DJ Fantastic. E bana, Manifongo aka shemeji yenu, maana mimi sio shemeji yangu, ameachia mkwaju mpya, anautambulisha kwa mara ya kwanza kwenye VMix Channel 10. Manifongo nganganga imetight kamba, anasema na sisi kwenye VMix Channel 10. Ayo Fongo.
Zugi kasi lisilokata, jifiche popote, lazima nitakupata. Naitambulisha ngoma yangu mpya inaitwa Sio Poa. Na nikisema mpya na maana ni kitu kipya, sio kama mpya kama imetoka leo, ni mpya, ni ngoma yetu mpya, ila katika machoni kwako inaweza ikawa ni kitu kipya au kinaweza ikawa ni kitu kigeni. Ngoma yetu inaitwa Sio Poa, imetoka katika production moja inaitwa kwa ndugu yangu mmoja inaitwa D, producer D, yupo vizuri kwa sasa hivi, ndio producer wangu ninayemtegemea kwa katika kazi zangu zote, ndo tunapiga wote. Kitu chetu kinaitwa Sio Poa. Location ilikuwepo ni sehemu moja, sehemu tatu. Location ilikuwepo sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwepo Ubungo external, sehemu ya pili ilikuwepo Mikocheni, sehemu ya tatu tumeenda kupiga maeneo ya Tabata. Ya, kwa video nzuri, tumehangaika sana na tumepata tabu sana katika location, ila najua ni changamoto katika video siku zote wasanii waga wanazipata. Ni Fongo kama ni Fongo hadi kwa sasa hivi nimejipanga vizuri, nipo vizuri, na nikisema nipo vizuri kwamba ni kazi juu ya kazi. Nimetoa Sio Poa, Sio Poa hadi kwa sasa hivi imeenda kidogo, ina kama mwezi mmoja na wiki kadhaa. Nataka nipandishe tena ngoma nyingine, yani baada ya wiki hii, leo hii kwa watu wengine kwa Sio Poa sio ngeni katika macho yenu, ila naitambulisha kwa sababu ni ngoma mpya. Umeona, na mkae mkawakula katika wiki hii na wiki ijayo, basi naangusha tena kitu kingine, sitosema, ila itakuwa ni surprise kwenu. Kama mkawakula kupata ngoma mpya.
Hainaga Ushemeji ni moja kati ya ngoma kubwa kabisa Afrika Mashariki. Manifongo anabonga na VMix Channel 10 jinsi ambavyo mziki wa Singeli umebadilisha maisha yake.
Mese nikaukuta mziki wangu, mimi mziki wangu singeli, mziki wangu hujaanza kupigwa redioni, hujaanza kuonyeshwa katika video. Mziki wangu mimi nakubalika mtaani, simjui Mesen Selekta mimi. Natoa ngoma zangu za Uswahilini, visingeli, hauna tekenya tekenya. Kipindi hicho hata Meseni hatumjui. Umeona bwana, kwa katika kukutana na Meseni ni moja hapo tu, kama tumeamua kushirikiana tutengeneze mziki wa kisingeli. Lakini sio kwamba Meseni akautengeneza mziki wa kisingeli. Tulikopo letu moja kukaa kuboresha mziki wa kisingeli. Kwa hiyo hata kama ameacha kupiga na mimi kazi, atapiga na watu wengine, atabakia tena katika kuboresha mziki wa kisingeli kama alivyokuwepo na Manifongo. Kwa na mimi hata kama nisipokuwa na Meseni nitakutana na maproducer kibao. Tanzania kuna maproducer kibao mzee baba, yani kama wote vile.
Kuna tofauti kubwa ambayo ilitokea kati ya Manifongo na mchizi anaitwa Mesen Selekta toka pale Difatality Music. Inasemekana tofauti zao zimepelekea mziki wa Manifongo ku drop down. Manifongo anabonga kuhusiana na issue ya kuwa tofauti yeye na Mesen Selekta.
Kwa sasa hivi kwanza la kwanza level kubwa, ni natembelea gari ya samani, so unajua gari nzuri tofauti na mara kwanza. Natembelea gari mpya sasa hivi Beetle new model, au nikisema hivyo watu kama wajui Volkswagen mgongo wa chura, gari za zamani, ila sasa hivi zimekuja new model. Ndio gari yangu na mimi hapa ya silver. Kwamba maisha yamebadilika na isitoshe na site naangusha hapo mjini Kimara Saranga. Kwa hiyo Man Fongo sasa hivi sio Man Fongo mara kwanza, au Man Fongo hauna haina goshemeji, au Man Fongo hauna tekenya tekenya. Man Fongo sasa hivi haina goshemeji, sio poa, sio nini, ndo zinazofanya maendeleo. Kwa hiyo ndio maana nikarudia tena, naweza nikakurudia tena katika msemo wako ulikopo umesema kwamba kwa bila Mesen Selekta hakuna jambo. Nakutana na Mesen Selekta, sina gari, sina mjengo ninavyojenga sasa hivi. Sasa wewe fikiria wewe tangia kuna kitu gani unachokiona hapo katikati? Kwamba mimi muziki wangu unaendelea tu.
Kwa wewe ambao ulikuwa unatazama VMix Update, I'm your boy Nelson Munema. Sina cha kukupa zaidi ya kukuambia asante. Asante kwa sababu umetenga time yako kuenjoy story kali ambazo zimetrend hapa town. I'm your boy Nelson Munema. Big up kwa the legend himself Boy Stella kwa kuchekesha kila kitu kwenye VMix Channel 10. Asante pia kwa Issa Didi kwa kusababisha kila kitu kwenye VMix Channel 10. Asante pia kwa DJ Fantastic kupiga ngoma kali ambazo umeamsha popo kwenye VMix Channel 10 kila siku Monday to Friday saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Stori zote ni kwenye VMix page yetu ya Instagram vmix_channel10, unakuta stori zote kule. I'm your boy Nelson Munema, endelea kuenjoy VMix Channel 10. Bless, bless you man.
Takufeel it, takufeel it, takufeel it, takufeel it. Unikonyeze, usijisogeze, unikonyeze. Usijifanye kunizimia ukipita njia unikonyeze, mapesa nitakuchukulia utaninunia, usijisogeze, utaiacha familia kuihudumia nikupoteze, unipe nyumba gali pia sio mbili bia eti unimeze. Mwanamke anahitaji noti, kama unajua itakukosti, hata uwe kibabu siogopi, runinga hainitishi remote. Takufeel it, takufeel it, takufeel it, takufeel it. Unikonyeze, usijisogeze, unikonyeze, usijisogeze. Takufeel it, takufeel it, takufeel it, takufeel it. Unikonyeze, usijisogeze.
Stori zote za kibabe zinazokiki hapa town, exclusive interview na zote kutoka mtandaoni zinadukuliwa na Nelson Munema ndani ya VMix.